Yes bana, moja kati ya habari ambayo imeweza kutrend wiki hii ni habari ambayo inamuonesha Zuchu baada ya kuweza kuamua kwamba kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz. Ni issue ambayo imeweza kutrend sana sehemu mbalimbali, na wapo ambao wanazungumza kwamba Diamond Platnumz ameamua kumove on, kwamba kuweza kuachana na Zuchu, na baada ya kuona kwamba Zuchu mara nyingi amekuwa anakasirika, na sasa hivi ameamua kurudi kwa bibi mama wake wa zamani ambaye ni Tanasha Donna kutoka pale 254. Na tumeona kwamba kuna picha ambazo zimeweza kutrend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonyesha Tanasha akiwa pamoja na Diamond Platnumz. Na ikumbukwe hii ni wiki ambayo Tanasha aliweza kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ni baada ya miezi kama 10 hivi tangu Tanasha aweze kudisappear kwenye mtandao wa Instagram. Sasa akaweza kurudi upya na amerudi kwa kishindo, lakini kikubwa ambacho kinazungumzwa sasa hivi ni picha ambazo ameweza kuziachia katika ukurasa wake wa Instagram baada ya miezi kama 10 hivi. Ameweza kurudi kwenye Instagram na ameweza kuonesha kwamba sasa hivi bana amerudiana na Diamond Platnumz, ex wake wa zamani, na ikumbukwe alishawahi kuzaa mtoto mmoja na penzi lao lilikuwa limetabiliwa mengi, na Esma Platnumz ni mtu ambaye alikuwa na wish kwamba kumuona Diamond Platnumz yuko pamoja na Tanasha Donna. Sasa hivi tumeona Zuchu ameweza kuondoka na akisema kwamba kuna baby mama za Diamond Platnumz ambao mara nyingi wamekuwa wanamshambulia, na Diamond Platnumz amekuwa anamweka kama chambo hivi, na mara nyingi Diamond amekuwa azungumzi kitu pale tu ambapo maex wake wamekuwa wanamshambulia Zuchu na Zuchu amekuwa kama chambo, lakini yeye Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye hajali maumivu ambayo anakutana nayo Zuchu. Sasa hizi picha ambazo zinaonyesha Tanasha yuko pamoja na Diamond Platnumz ni kitu kingine ambacho kinaonyesha kwamba Diamond Platnumz ameamua kumove on, lakini pia sababu nyingine ambayo ni factors kwa kile ambacho alikizungumza Zuchu kwamba baby mama za Diamond Platnumz wanamsumbua ama wanamshambulia ni kuhusu pia mwanamke ambaye anatoka pale nchini Kenya, Tanasha Donna ambaye ameweza kupost picha mpya ambazo zinaonyesha kwamba yuko vacation na Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho sasa hivi kimeweza kutrend pale kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hasa pale Instagram, na madetective mbalimbali wanasema kwamba baada ya Tanasha kufanya ile surgery ya mdomo wake, sasa hivi bana ameamua kurudi rasmi na kuweza kurudi katika mahusiano yake na mpenzi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz, na ameweza kurudi rasmi katika ukurasa wake wa Instagram na hii skendo mpya ya kurudi bana katika mahusiano na mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz Simba. So guys, ni kitu ambacho wengi wameweza kushangaa baada ya Diamond Platnumz kuweza kuwa closer na Tanasha. Ukiangalia ni siku chache tu kabla ya ugomvi wake na Zuchu, na ilisemekana kwamba Diamond yuko pale Zanzibar alienda kumwomba msamaha Tanasha, I mean Zuchu, lakini ni kitu ambacho sicho. Na sasa hivi Diamond Platnumz yuko pale nchini Kenya akiwa pamoja na Tanasha Donna pamoja na mtoto wao ambaye anaitwa Naseeb Junior. Sasa ni kitu ambacho kimeweza kuwashtua wengi hususan kwenye mtandao wa Instagram na mashabiki wa Diamond Platnumz pale nchini Kenya ambao wameshangaa, lakini japo kuna watu wengine ambao wametoa shukrani kwa Diamond Platnumz wakiona kwamba ni wakati sahihi wa kuweza kurudiana na Tanasha, mrembo ambaye mwenye sifa zote na mwenye hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz. Na pia Mange Kimambi ameweza kusema kwamba Zuchu inabidi aweze kuangalia kwamba kipi cha kufanya kwa muda kama huu ambao inaonyesha Diamond Platnumz ameamua kurudi kwa Tanasha. So guys, niambie hapo chini comment section mwanaje, lakini pia usisahau.